Inakuwa ni sisi mafans. Mi niko sure nitasema Ultras, sisi in one way or the other tumesaidia Gor kupull mafans because we market Gor positively. Everything we do, we do for Gor. We don't discuss politics. We invite mafans on our social media platforms, individual platforms and Ultras platforms. So na mambwembwe zote tumekuwa tukifanya hapa hivi. Yeah. I'm happy that tumefanya hivyo, season imekuwa poa na tumepull mafans. Tukiendelea hivi mafans wataka wengi. Unaona kaa leo Nyayo imejaa na imejaa na mafans wa Gor pekee. Mafans wamekuja hadi hapa hivi wamebambika. Game imekuwa fiti, wamebambika, yeah. So mi story ya McCarthy kitu naweza sema ni acha McCarthy afanye mambo yake. Leo nimevaa Gor, nitaongelea Gor. Siku ya nimevaa Football KE, nitaongelea story ya McCarthy. Juu saa hizi niko sure kuna maplayers hapa hivi wa Gor wamejiprove like wanaweza kwa hiyo squad. So wacha tuone hao wasee. Another thing pia hatujaona hao wasee wenyewe wametoka nini. Juu ukiangalia DRC wasee maplayers wenyewe walitolewa nje ndio maplayers wenye like waliwafikisha mahali walifika AFCON. So ukiona the same thing, maybe tactically ameona that's the way. Wacha tuone hao wasee wameletwa kitu watafanya. Wakiwa wameweza itakuwa ni sawa. Wakiwa wako chini we will call out McCarthy. Yeah, and we are there for Kenya and we are there for Gor Mahia, only those two.
Last words to the coach.
Congratulations to him. Yeah, I remember I met him in Tanzania when tulikuwa tumeitwa Simba Day. We were with him in Tanzania. We had a lengthy discussion about Gor. Everything was all about Gor. And he promised us that season 9 yetu. Despite sisi kupigwa hiyo game 2-0, tulitoka huko tukiwa heads high because tuliona venye game ilikuwa imechezwa hiyo time. Na the likes of kina Alpha Kibwage ndo walikuwa wamerudi from walikuwa wanacheza na Seychelles. So wali travel over the night wakafika na wakaingia game. Venye tuliona hiyo game venye alicheza, we were like, yeah, we have a good coach. So congratulations to him and yeah.